Nasema asante. Asante kwa ajili ya hii neema ambayo umetupa tena ya kusimama kwenye uwepo wako. Hatustahili kwa namna yote ile, ila ni kwa neema yako iliyokuu Mungu. Tunapoenda kukaa kwenye baraza lako na kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu katupe uwezo wa kulifafanua neno, maana sisi kama sisi hatuwezi, maana neno lako latoka juu. Roho Mtakatifu utokae juu ukatupe hekima ya kuchambua na kupata ufunuo, ili Mungu siku ya leo tunapoondoka mahali hapa tukawe tumepokea majibu ya maswali yetu mengi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza ukaketi. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena ya kuweza kuwa na siku yetu ya pili, kama sio wiki ya pili, Dodoma. Chukua Biblia yako. Napenda sana watu wanaoandika, na hizi wiki nne zote nitakuwa nikifundisha. Kwa waliokuwepo last week waliona tujifunza kujua siri ambayo anaitumia shetani kuweza kuwatesa watu, na nilifundisha kwa ufupi kidogo, lakini leo pia nitaendelea mbele kidogo. Kwa hiyo hata kama ukuja wiki iliyopita, somo la leo litakuwa kama linajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaelewa tu. Katika maisha yangu ya kumtumikia Mungu nilikuja kugundua kwamba asilimia karibu 80 ya matatizo ya watu chanzo chake waga ni nguvu za giza nyuma. Na kuna namna ambavyo hizi nguvu za giza zina operate, na kitu ambacho hizi nguvu za giza huwa zinafanya, huwa zinafanya kwa kificho sana. Nguvu za giza huwaga hazitaki kujulikana kwamba ni zenyewe. Ndio maana kama mtu ana changamoto ya mtoto, huyu mtu anaweza akaenda akaambiwa una hormonal imbalance, anaweza akaambiwa una vimbe kwenye kizazi, na huyo mtu akatumia miaka mingi, akatumia nguvu nyingi kutibu na akatumia hela nyingi sana, lakini kumbe tatizo sio hilo ambalo wanahangaika nalo. Siku ile roho inayoleta tatizo inapogundulika, ndo kunakuwa kuna utatuzi wa tatizo la huyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndo maana tunajifunza kupitia neno la Mungu, msingi wetu ukiwa neno la Mungu, namna gani ambapo tunaweza tukajua. Lakini hatuishii tu kujua, tunaingia pia na kwenye maombi. Kila kipengele ambacho huwa ninafundisha Mungu huwaga anashuka kuthibitisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ukiona nakupeleka kwenye hilo eneo alafu ukasikiliza ukajiona unahusika kwenye hilo eneo, jua hii ni siku yako. Mwishoni tutakapoomba nguvu ya Mungu itashuka, alafu itaenda moja kwa moja kwenye lile tatizo. Fungua kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza, nitasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka 12. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni, watu wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana na sisi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu alipokuwa amehamia Misri, baada ya kuota ndoto, akaenda Misri, akachukua familia yake akaenda Misri. Kwa akawa anakaa Misri. Lakini yule mfalme ambaye alikuwa anamfahamu Yusufu akafa. Alipokufa yule mfalme, akaja mfalme mwingine. Alipokuja yule mfalme mwingine, hakutaka kuthamini. Siamini kwamba huyo mfalme alikuwa hamjui habari za Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa na title kubwa serikalini, si ndio? Kwa lazima mfalme alikuwa anajua historia, lakini hakutaka kuvalue kitu ambacho Yusufu alikifanya. Na simshangai sana huyu mfalme, kwa sababu alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kitu sahihi kwa nyakati zile. Siku zote kwenye nchi wageni wakiongezeka kuliko wazawa, kuna uwezekano mkubwa sana wazawa wakapoteza hii nchi. Kwa mfano hai, ukienda nchi za Scandinavia sasa hivi wana changamoto. Wasomali ni wengi na wanaongezeka sana. Wasomali wengi waliokimbia vita kule kwao wakakimbia nchi za Scandinavia, Sweden, Finland, Norway. Walipofika kule Sweden au hizo nchi za Scandinavia, wakapewa habari kwamba kwenye nchi hii chakula, shule za watoto ni bure, na mama akijifungua analipwa. Wakati Msomali, wakati yuko Somalia, ilikuwa ni shughuli. Kwa hiyo walivyoenda kule, baba na mama watoto 14. Alafu wao wenyewe wa Scandinavia waliwekewa hiyo motivation ili waweze kuzaliana, kwa sababu wao wanazaa mtoto mmoja au wawili. Kwa sasa ikafika, nilikuwa naangalia mwaka juzi, wakasema miaka 17 ijayo kuna possibility nchi za Scandinavia nusu nzima ikawa ni Wasomali. Sasa imagine unaenda Norway, alafu unashuka Norway unajisikia kama unashuka Djibouti. Kwa huyu mfalme alipoangalia akaona no, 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 kuna kosa nitalifanya. Kama nitawaacha hawa Waisraeli waongezeke, kuna possibility kubwa sana wakaja katawala nchi. Kwa hiyo ili tuweze kuifanya nchi yetu ikae kwenye hali inayotakiwa kukaa, lazima tufanye kitu. Tutafanyaje? Biblia inasema yule mfalme akasema tufanye kwa akili. Sema akili. Maana yake tufanye namna ambavyo hawataongezeka, ila wasijue kama tunadili na ongezeko lao. Kwa kitu cha kwanza tuhakikishe tunatafuta namna. Tusiwaambie tukiweka sheria kwamba msizaane, watajua tunashindana na uzao wao. Lakini tutumie akili. Na kama tutatumia akili nyingi, manake wao hawataweza kugundua. Watazidi kuishi kawaida, lakini watashangaa hawazaani. Kwa sababu sisi kama hawa wakiendelea, kuna possibility kubwa wakatutoa kwenye nchi. Kuna namna shetani anajua kuna maeneo kwenye maisha yako ukiongezeka, kuna namna tu utamtoa kwenye ufalme wake. Hivi unajua inatakiwa ifike sehemu tusigawe hizi bahasha kabisa. Itakuwa ifike sehemu isigawe bahasha. Itakuwa ifike tuseme Wakristo wanaifuata tu kamati, Mkristo mmoja anasema kwani shida ni nini? Afu anasaini cheki. Afu kwa tuangaike bahasha, tunapiga pambio, watu wanafunguliwa wanaondoka. Lakini kuna sehemu tumebanwa. Na kwa sababu tumebanwa, anajua hatumuondoi kwenye ufalme wake kirahisi. Lakini anatubana kwa akili nyingi sana, kiasi kwamba sio rahisi kujua kama ni yeye. Farao akamwambia, sasa sikilizeni, tutumie akili. Na akili ambayo tunaweza kutumia, kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukifanya, tuhakikishe tunawapa kazi sana.
Yaani tunawapa kazi ngumu, alafu tuongezee na miji miwili ya kujenga. Kwa hiyo hawa wakifanya kazi, wa baba wakichoka, wakirudi nyumbani, wakiweka kichwa kitandani, wanasinzia mpaka asubuhi. Tukifanya hivyo mwaka mzima, automatically hautaona wamama wajawazito. Lakini hata hatutawaambia, hawatajua. Kwa tutakuwa tumetumia akili. Na huku mtaani tutakuwa tunasalimiana nao, tunacheka nao, tunafurahiana nao, lakini tumewabinya kwenye eneo. Wakakubaliana, wakafanya huo mpango. Kwa hiyo mpango wa kwanza ulikuwa ni kuminya ongezeko la kwao. Na kweli wakawapa kazi ngumu sana. Lakini wakashangaa, kila wakiwaongezea miji wafanye kazi, baada ya miezi mitatu wanakuta wamama hivyo. Wanashangaa vitoto vingi, wakiuliza wewe Misri, mimi Mwisraeli. Lakini kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanahangaika nacho, walikuwa wanataka kuminya ongezeko. Hakuna kitu shetani hapendi kama sisi especially wa Kristo tunapoongezeka, especially kwenye eneo la uchumi. Ndio maana wewe jiulize, watu wengi ambao hawajaokoka wanafanikiwa kirahisi, na kuna wengine ni mashahidi walipookoka ndo mafanikio yakaanguka. Anakumbuka kabisa, hawezi kusema kwenye kanisa watamtenga, lakini akikaa mwenyewe anasema, kabla sijaingia kwenye wokovu akaunti yangu ilikuwa inasoma. Ana hiyo kumbukumbu. Kwani ni ukweli kwamba baada ya kuokoka Mungu kaminya zile hela? That's not true. Sio kweli. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maanake kumbe kuna namna ambavyo Mungu anataka tufaidi hapa duniani. Kwa sisi tukifanikiwa, Mungu anafurahia. Sasa kwa nini tunashindwa kuongezeka? Maanake katika ulimwengu wa roho kuna namna ulimwengu wa roho upande wa giza unafanya kazi kwa akili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanakifanya, walihakikisha wanafanya namna wanawake wa Kiisraeli hawapati mimba. Manake hawawezi kufanya kitu ambacho kitaweza kuwaongezea. Sasa kuna kundi la kwanza la watu ambao nataka kulizungumzia. Hili ni kundi ambalo adui anachokifanya kwenye maisha yao ni kuzuia wasipate. Yaani hawa ni wale watu ambao ana wazo zuri la biashara lakini hela haiji kwa ajili ya mtaji. Very potential, ana CV nzuri na shule nzuri lakini kazi haiji. Ana uwezo mzuri sana lakini hakuna namna anaweza kusogea kwenye lile eneo. Nilikuwa naongea na dada mmoja, msomi mzuri kabisa na masters, kangaika, alafu ghafla baada ya kufunga sana na kuomba akaitwa kwenye interview. Alikuwa hana kazi kwa muda mrefu, masters na miaka kama 4 hajapata kazi. Aka-apply ubalozi wa Marekani, wakamuita kwa ajili ya interview, wakamwambia saa 2 asubuhi wewe umeripoti ubalozi. Huyo dada akafurahi sana, haitwagi. Kwa mara ya kwanza ndani anafanya application lakini hawamuiti. Na wale ambao hata ambao pass marks zao ni ndogo kuliko wanapata kazi. Kwa balozi akamwambia saa 2 kamili tunataka uwe umefika hapa. Kwa dada akajiandaa jana yake, akasoma vizuri vitu vyake, kaandaa nguo zake, kalala ili kifika kesho saa 2 asubuhi aende ubalozi. Amelala, kaweka alarm saa 12 asubuhi. Alarm imeita saa 12 hajaamka. Anakuja kushtuka ni saa 2:30 asubuhi.
ile nafasi ambayo kwa kufunga sana ilipatikanika, lakini waliichomoa. Wenzetu ni waelewa sana. Akafikiria mwenzake, akamshauri, na mtu ambaye alikuwa anafanya huko, akamwambia andika, elezea kilichotokea. Kwa akaandika, akaelezea. Kwa neema ya Mungu wakampa nafasi nyingine, wakamwambia njoo. Akaja akanielezea, akaniambia mtumishi, muda ule ule saa 2 nikasema leo hii kuanzia saa 6 usiku silali, yaani asubuhi nikute nikiwa macho. Na kweli mpaka asubuhi yuko bize, anaenda anaenda mpaka asubuhi, kaoga, kajiandaa, katoka, kaingia kwenye daladala pale Mwenge Mataa, gari yao ikapata ajali. Hauwezi ukaniambia hivyo ni vitu vya bahati. No, it is impossible. Something is wrong somewhere. Kapata ajali pale paka kuja kuhangaika na nini, muda umepita. Akasema mtumishi, niliona aibu kuelezea, kwa ilibidi niiache ile nafasi, lakini ni baada ya kuchoka sana. Sasa wakati mwingine tusisubiri tuchoke sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hizi hali ambazo tunazo tuzikatae mapema. Kuna viashiria ukianza kuviona kwenye maisha yako, shtuka mapema. Manake huyu dada walikuwa wamembana asiwe na ongezeko. Lakini pata picha, ukimwelezea mtu wa kawaida atakwambia hivyo ni vitu vya kawaida, utakuwa ulikuwa na usingizi sana. Kwa sababu ni reasonable reason. Yaani ni sababu halisi. Na kweli hiyo siku ya pili si ulipata ajali, sasa ulitegemea nini? Kwa akaja nikamsikiliza, ndani yangu nikajua kuna shida. Ofisini tumekaa wawili, ninaomba, mapepo yakalipuka. Yakasema, mtumishi, hata hivyo ni kwa sababu ya kufunga ndio maana akafanya hiyo masters. Kwao hakuna hata mmoja aliyevuka form 4. Kwa hiyo yeye, useme amen dada. Yeye, Bwana Yesu asifiwe. Inabidi mnizoee, mimi niko huru sana, amen. Kwao yeye ndo kafika masters. Na mapepo yana claim, yanasema yani hata kufika kwake huku ni kwa sababu ya maombi. Lakini kwa sababu alitushinda kwenye hili, hatutaruhusu aingie kazini. Kikawaida huyu dada moyoni mwake kitu kitakachojengeka, atakuwa hana upendo kwa Mungu. Ataanza kuona Mungu hanisikii, Mungu hanioni. Mbona nilokuwa nawasaidia shuleni wamevuka? Mbona hawa wengine hawafungi wanaenda? Mimi ninafunga namtumikia. Kwa hiyo moja kwa moja ataanguka kwenye wokovu. Akianguka kwenye wokovu, akiacha wokovu, basi nguvu za giza zita take over. Wanazuia ongezeko lako. Sasa kuna watu ambao ukijiangalia kwenye maisha unaweza kujigundua, hata kama wewe sio kwa habari ya masa, lakini kuna vitu ambavyo husogei. Na unajua adui anaweza kama mjanja. Kuna watu wengine anaweza akakuamua kukuacha kwenye uchumi. Kwenye uchumi kaenda akakubana kwenye mahusiano. Yaani wewe hata kuombea hiyo prayer point ya mahusiano una ujasiri. Yaani ili kuomba hiyo unabidi muwe kundi la watu. Lakini ukiwa mwenyewe uombi, kwa sababu umeomba muda mrefu na hakijatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ona kitu cha pili ambacho kilitokea. Baada ya kuona wameshindwa kwa sehemu ya kwanza kuwafanya wasizae na wakawa wanazaa, wakaingia kufanya jambo la pili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wanaoandika, andika Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Naomba nikuelezee, utasoma. Amen. Utasoma hiyo mistari. Baada ya kuona Hawa wameshindwa au kukata tamaa, wakajaribu hatua nyingine. Wakasema, sikilizeni, kwa sababu hawa hata wafanye kazi vipi bado wanaongezeka. Kama tumezuia kuongezeka kwao, tumeshindwa. Tuwaachie wapate huo ujauzito, ila tuhakikishe hawazai. Tusiwazuie kupata ujauzito, waache wapate ujauzito, ila tufikirie namna ambayo hawataweza kuzaa. Manake nini? Tusiwakatazie wala tusiwafungie wao kupata hela. Waache hawa wana Dodoma wapate hela, ila tuhakikishe zile hela hazikai. Yaani wakipata tu hela, tutengeneze mazingira ya hela kutoka. Na hakuna mtego mbaya kama huu mtego wa pili. Mtego wa kwanza ni rahisi sana kuona. Mtego wa pili sio rahisi kuona kwa sababu utakuwa unaviona vitu vinakuja. Unaweza ukawa na kazi nzuri, inasoma mshahara mzuri, lakini ukitaka kujua shida iko wapi, jiulize matokeo ya huo mshahara ambao unapewa. Unaweza ukawa unapata fursa ya kupata hela, lakini jiulize unafanya nini na hizo hela. Utakuja kugundua zinaingia, lakini namna ambavyo zinatoka hazihagi. Akasema sasa sikiliza Farao, akamwambia sasa nataka tuwasaini wakunga wawili. Mkunga wa kwanza anaitwa Shipra na mkunga wa pili anaitwa Pua. Hao walikuwa ni wakunga mahiri. Akasema sasa mtakaposikia tu mwanamke yeyote wa Kiebrania yuko kwenye uchungu au anataka kujifungua, nendeni haraka. Na kwa sababu Shipra na Pua nyinyi ni makunga mahiri, watawapokea vizuri. Unaona kitu kinachochezwa? Yaani kwa sababu kipindi hicho ni watumwa, alafu watumwa wanaletewa mkunga ambaye ni professional. Kwa moja kwa moja wakiangalia wanaona kwa kweli hii ni breakthrough yetu kwenye uzao. Lakini kumbe nyuma ya hiyo breakthrough kuna umauti. Akamwambia sasa, wewe Shipra na Pua, mtakapokuwa mkienda kuwazalisha hawa wanawake, jambo moja ambalo mnatakiwa kufanya, mkiona mtoto ni wa kike mumwache huyo mtoto. Mkimwona mtoto wa kike msimuue. Lakini mkiona mtoto ni wa kiume, wakati mnahangaika kumtoa yule mtoto kisha mnamnyonga, alafu mkimtoa mnasema oh, mtoto amekufa, mnalia mbele yao. Hii ndio assignment kutoka kwa mfalme. Na by that time mfalme alikuwaga haongozwi na katiba, neno la mfalme ni sheria. Kwa utaona wanaruhusiwa kuwa na ujauzito, ila mfalme anataka kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba wana ujauzito, lakini wasifikie kwenye yale matokeo wanaotaka kuyafikia. Pamoja na kwamba wana mawazo mazuri na pamoja na kwamba wanaweza kuanza biashara, waache waanze. Kwa habari ya kuchukua mkopo, usiweke kipingamizi, waache benki wakubali kumpa mkopo, sijui vikoba sijui nini, waruhusuni wachukue, lakini muhakikishe katika hicho wanachokifanya kinafia njiani. Na Biblia inasema akatuma hao wakunga wasimamizi. Na ndio kitu ambacho shetani huwaga anafanya. Huwa ana maagent ambao kazi yake ni ku make follow up na kujua hapa ndipo tunatakiwa kufikisha hatima. Ndio maana kuna watu wengi sana wana uwezo wa kuanza vitu lakini hawamalizi. Na ukiwaangalia wakati wanaanza, zile excitement, ile furaha, ile hamu, ukikaa naye akikueleza huo mradi unasema hey, mwenzetu kawa bilionea. Akikutanisha watatu anavyowapa prayer point zile kushiriki, alafu mnashangaa ghafla mwenzenu hataki tena muombe ule mradi na hawaelezi yaliyotokea. Maanake kuanza Wanajua huyu hatuwezi kumzuia kwenye kwanza. Kwenye kwanza amechomoka, lakini tuhakikishe hafikii ile hatma. Na wengi pia wako kwenye kundi la pili. Wanakupa nafasi, unaingia kazini, lakini haupati promotion. Wewe unakuwa kazi yako ni kuwatrain wenzako. Wanaingia, unawatrain, wanaenda nafasi za juu, wanakupita, unabaki hapo hapo, unakuja wengine unawatrain, unawasogeza hivyo. Au kwenye biashara wewe umekaa pale pale, unawasaidia wenzako, wanaenda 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 wanaenda, lakini wewe umestaki pale pale. Maanake nini? Shida sio kuacha kuanza, lakini wanahakikisha haumalizi. Sasa kuweza kujua kwamba hii inaweza ikawa ni tatizo la kiroho sio rahisi, kwa sababu hata siku ambayo inakupelekea kuacha kunakuwa kuna sababu. Kunakuwa kuna sababu. Nina watu pale ambapo pale Dar es Salaam, hiyo familia iliniona kwenye TV wakati nafundisha, walikuwa wanafanya biashara kwa level ya kufika mpaka bilioni 5 within 6 months, hawana hata hela ya kula. Usifikiri ni hadithi. Huyo mama wamekaa na huyo baba wamekaa wanajiuliza ni nini kimetokea. Bilioni 5 hawana hata hela kula, lakini wanakaa gorofani, nyumba yao imepakana na bahari, wanapigwa na upepo wa bahari, lakini hawana hela ndani. Siku wanaangalia TV, wanaangalia Chomoza, wakasikiliza. Mke wake akamwambia, huyu kuna kitu anachokiongea kina logic. Ngoja twende tu tukajaribu tuingie, alafu tusikilizie kitakachotokea. We. Walipoingia Bwana akawafungua. Chanzo cha anguko lao huwezi amini ni nguvu za giza, na zinaelezea namna ambavyo zilifanya mwanzo mpaka mwisho. Alafu zikasema hivi, na hichi ndio kitu ambacho kilinikera sana. Kasema sawa, sisi tunatoka, lakini tukitoka dawa ya deni ni kulipa. Wana madeni kibao. Wamewaachia, I'm telling you, wamewaachia, nguvu za giza zimewaachia. Sasa hivi wananena kwa lugha tuko nao kwenye ibada, lakini ile burden ya madeni bado ipo. Benki zinavyowadai bado ipo pale pale. Maanake nini? Kama wangegundua mapema wasingefika huko, lakini kwa sababu walichelewa ikawapelekea kufika huko. Lakini tunamwamini Mungu wa rehema, kama aliweza kuwafungua, Mungu atawarestore hata uchumi wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho kama kanisa la sasa hivi natakiwa kujifunza sana ni kujifunza kuangalia maisha yako kwa jicho la tatu. Napozungumzia jicho la tatu namaanisha jicho la kiroho. Uwe na uwezo wa kuangalia katika ulimwengu wa roho kwamba hivi kweli kitu ni sawa kweli. Ukienda kwenye YouTube yetu utakuta kuna dada mmoja ametoa shuhuda, alitoa firigisi kwa njia ya haja ndogo. Ipo kwenye. Lakini yule dada alipata shida ya tumbo kwa miaka mingi, ilikuwa inamtesa tumbo. Katumia madawa, kaenda kwenye mahospitali, tumbo linamtesa. Alafu siku akaona kwenye YouTube kaja wakati wa maombezi. Ile tumesema kila kilichoko tumboni kitoke, akashangaa kuna kitu kinacheza. Akashangaa kuna kitu kinasogea chini. Akachomoka kwenye ibada, akaenda washroom, kwenda akaona firigisi mbichi. Toka firigisi imetoka, tumbo limekata. Unamwambia nini daktari? Siku anatoa shuhuda nikamuuliza, kwani ulikula firigisi? Akamwambia hapana mtumishi, hata ingekuwa nimekula firigisi ingejidigest. Manake ni jambo la kiroho, lakini linaleta matokeo mwilini. Sasa ni issue gani ambayo ukijiangalia unaona kabisa kwamba hapa kuna shida? Na I'm telling you, as long as unapata neema ya kuhudhuria kwenye hii ibada, you will testify.
Haiwezekani tumekuja kutalii, yani tuache familia, tusafiri, tuje Dodoma, alafu tunamaliza tunaondoka, alafu tuje tu kwa ajili ya kucheza cheza. It is impossible. Lazima tumeagizwa. Na lazima kama tumeagizwa kuna mtu ambaye tumeagizwa kwaye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunafanyaje? Maana hilo ndo swali. Nimeangalia mtumishi unapofundisha, I know kwamba kuna shida sehemu, lakini natokaje? Nguvu za giza mara nyingi huwa zina namna mbili zinazomtesea mtu. Namba moja, nguvu za giza huwa zinaweza kumtesa mtu zikiwa na sababu na uhalali wa kumtesa huyo mtu. Huwa zinakuwa na sababu na uhalali wa kumtesa huyo mtu. Sasa nikizungumzia kwa habari ya sababu na uhalali, manake kuna vitu huyu mtu anaweza akawa alifanya alafu vikawapa nguvu ya kuweza kumng'ang'ania huyu mtu. Kwa mfano, kama mtu alikuwa anaenda sana kwa waganga wa kienyeji, kachanja chanja machale sana, akanywa madawa mengi sana, kaenda kwenye makaburi sana, nguvu za giza zikiingia mle ndani zinasema hatukumfuata huyu, alitufuata makaburini, kwa zinamng'ang'ania. Lakini wala huwa haitutishi hata kama zina uhalali kiasi gani, ila tuna damu ya Yesu inayofuta uhalali wao. Kwa hiyo hata kama wana sababu kubwa kiasi gani, tuna damu ya Yesu. Nakumbuka nafikiri nikiwa form 5, nilienda kumtembelea mama mmoja. Huyo mama akanisimulia, akaniambia kuna rafiki yake, ndugu yake mmoja amekuja Dar es Salaam anapata shida sana ya nguvu za giza. Nikamuuliza ana shida gani? Akaniambia anatokea Iringa. Mimi ni Mkinga pia anatokea Iringa. Akasema anatokea Iringa, ni Mhehe. Anasema yani alikuwa ni tajiri sana, ghafla kila kitu chake kikaharibika. Lakini sio tu kuharibika, maisha yake yako hatarini. Akaniambia amekuja Dar es Salaam sasa hivi ana siku 25. By that time nilikuwa mdogo tu, form 5. Ana siku 25, kahudhuria makanisa yote makubwa. Lakini kila akimaliza maombezi hayo manguvu ya giza yanarudi, yanamtesa, yanamtesa, yanamtesa. Nikamwambia sasa yuko wapi? Akaniambia amepanga hoteli iko pale Magomeni inaitwa Traveltime. Akaniambia mtumishi, mimi nafikiri unaweza kumwombea. Nikamwambia na shida, kesho aje. Kwa kesho nikaenda kwa yule mama. Nilikuwa najua labda nika kijana. Kaja pande la baba. Yule baba alikuwa very disappointed kuniona ni mimi ndio mtumishi. Very disappointed. Yaani ni mtu amefika anatamani kama asingeingia. Akamuuliza mama, mtumishi amefika? Mimi nipo pa. Ndio huyu hapa. Akaniambia okay. Akamwambia mtumishi, nimekuja tu kwa sababu imenilazimu kuja ila nimechoka. Akaniambia nimekuwa hapa kwa muda wa siku 25. Nimefunga, nimefanya kila kitu, nimekunywa mafuta, nimefanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika. Nimepewa kila maelekezo. Nimefunga tatu kavu, nimefunga siku kwa maji, lakini bado nikirudi wananiambia you are delivered, lakini nikirudi, na mimi nilikuwa mjanja mtumishi, akiniambia nimefunguliwa sirudi nyumbani, narudi hotelini najisikilizia. Nikirudi hotelini najigundua bado kuna shida. Kaambia kwani shida nini? Akaniambia ngoja nikuelezee. Ndio shida ambayo tunamaliza nao tunaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ngoja nikuelezee mtumishi. Akaniambia mimi hapa nilikuwa tajiri sana. Lakini huo tajiri, na hii sio story. Akaniambia huo tajiri niliupata kwa sababu nilikutana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunauza naye sokoni. Yule rafiki yangu tulianza naye lakini akafanikiwa sana. Akaniambia nitakupeleka sehemu. Hiyo sehemu Ukienda ukifanikiwa, kila kitu utakachokuwa unauza utakuwa unapata faida mara 6 zaidi. Sasa mara ya kwanza nikajua labda watanifundisha namna ya kuboresha hiyo bidhaa. Kwa akapelekwa hiyo sehemu, kupelekwa hiyo sehemu kwa mganga wa kienyeji. Alipofika kwa huyo mganga wa kienyeji akamwambia chukua karatasi. Akachukua karatasi. Akamwambia chukua peni nyekundu. Akachukua peni nyekundu, akamwambia nipe. Mganga akachukua. Yule mganga akaandika kwa lugha kama Kiarabu, kaandika maneno. Alipoandika maneno akachukua akachoma lile karatasi. Alipochoma ile karatasi akachukua majivu akayaweka kwenye bilauri. Unajua bilauri ni glasi zile zisizo na kioo. Akaweka mule, alafu akaweka maji. Alipoweka maji akamwambia kunywa haya majivu ikiwa maji. Akanywa yale majivu, mara kwanza akatapika. Akamwambia hapana, hutaki kutapika. Akafanya tena mara ya pili akampa, akanywa. Akajisikia vibaya, akajitahidi, hakutapika. Akamwambia it is done, kwa maelekezo mengine utapata. Kweli jamaa kaondoka, na kweli amerudi, hakupata maelekezo yote, amerudi nyumbani. Ameanza kufanya biashara yake, akafanikiwa, kanunua Costa, kafungua supermarket, kila kitu kikawa kizuri. Namsikiliza, akaniambia sasa siku moja nikiwa nimekaa kwenye kochi mtumishi, nikaanza kusikia sauti inazungumza ndani yangu. Inaniambia tunataka sadaka. Nikamwambia haina shida kwa sababu mimi ni Mkristo. Kwa nikajua Jumapili nitapeleka. Kwa Jumapili nikapeleka sadaka kanisani kwangu. Niliporudi usiku nikasikia ile sauti inasema tunataka sadaka. Nilipokuwa najiuliza sadaka gani, wakasema kati ya mkeo au mtoto wako. Uzuri wa yule baba ananiambia ninampenda mke wangu, ninampenda mtoto wangu. Nikakumbuka watu wanaongeleaga hivi vitu, nikasema mimi sitoi mtoto wala sitoi mke, tuone kitakachotokea. Kwa kila wakati ukimwambia hivyo anasema sitoi hiyo sadaka. Anasema siku moja akiwa amekaa, ghafla akawa kama amechanganyikiwa, akatoka akakimbia dukani akanunua kiwembe Topaz, alafu akarudi yuko ndani peke yake, akafunga mlango, akajikata kwenye dole gumba, alafu akaanza kunyonya zile damu, damu zikasambaa mpaka akaishiwa nguvu. Wamegonga mlango, wameshindwa, kazimia kufungua pale, wamevunja mlango, wamemkuta kaishiwa damu. Wakamchukua kumkimbiza hospitali, wamuuliza nini? Anasema sielewi, nilisikia tu nimepata kama shida hivi. Dukani akasema huyu alikuja akanunua kiwembe, wakaunganisha doti, akajua ile kiwembe alifanyaje. Akasema sasa nimejua hizi ni nguvu za giza, akaanza kwenda kanisani. Unajua kuna watu wengine hawaji kanisani eh? Bora wewe unakuja hivi hivi. Kuna watu wengine mpaka hawafike. Anaenda, alivyoenda kanisani akarudi mara kwanza, mara pili. Siku moja anasema akiwa amekaa sebleni akasikia mlango umegongwa. Alivyoenda kugonga mlango akaona watu wawili wanaingia. Akasema akaingia mwanamke kavaa baibui na akaingia mwanaume kavaa kanzu. Afu yule mwanamke akasema mimi naitwa Maimuna. Afu yule mwenye kanzu akasema mimi naitwa Makata. Afu akafunga mlango. Nikamuuliza, sikiliza, walitokea hivi hivi? Akaniambia hivi hivi mtumishi, sio kwenye maono. Nikamuuliza, wanatokeaga kila wakati? Naangalia usalama wangu pia. Akaniambia walinipiga. Walinipiga. Nikamwambia wanakupiga kiroho? Akaniambia hapana mtumishi, walinipiga mwili wote ukaishiwa nguvu mpaka nikapoteza fahamu. Alafu akaniambia tutachukua vitu vyetu vyote. Basi walipomwachia wakavunja kuja mlango, wakamchukua wakampeleka hospitali, weka madrip na nini. Alikuja kwa kupata ufahamu akawaelezea, wakajua this is serious issue. Wakaanza kumpeleka kwenye makanisa. Wakienda kumpeleka kwenye makanisa, mapepo yanapanda. Mapepo yakipanda yanasema alitufata. Watumishi wanawafukuza, si wana upako watumishi. Wakiwafukuza yanaondoka. Yakiondoka baada ya siku mbili yanafanyaje? Yanarudi. Kwa akamaliza makanisa makubwa yote Iringa, akaja Dar es Salaam. Na Dar es Salaam kule tuna makanisa. Unaweza ukatumia miezi 6. Akapita makanisa napo kule, na ni kweli wakiyafukuza yanaondoka. Sasa akanipa list ya watumishi. Mimi ni mdogo, by that time niko form 5. Yaani nikawa nishajikatia tamaa. Simsema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nilipoona situation nikaa nimeshachoka. Yaani unajua unaambiwa mtu fulani afu huyo mtu fulani ushaendaga akakuombea na wewe mwenyewe. Lakini ndani yangu nikawa najiuliza, Kama watumishi wamemwombea alafu hii shida imerudi, shida sio watumishi. Kwa sababu anasema mapepo yamefanyaje? Yameondoka. Nikamwambia haya, ngoja tuombe. Nilikuwa nataka ni test kwanza kwamba nikiomba na mimi atamanifest, maana amesema wanatokeaga live. Kwa hiyo tukaomba, nguvu za giza kweli zikafunguka. Nani? Makata Maimuna, kwa nini? Ukaelezea kila kitu. Nikawafukuza wakaaga. Nikamwambia mnene. Akarudi hotelini. Amefika hotelini, nimefika nyumbani kama nusu saa, tukanipigia mtumishi, hamna kitu. Nikamwambia naomba tusionane ndani ya siku 7. Then nikaanza kuomba kwa mzigo sana. Nilimuonea huruma sana yule mzee sana kwa situation ambayo amepitia. Nikaomba kwa mzigo sana. Siku moja nikaota. Nikaota ninamuona mzee amekaa sehemu, lakini amekaa sehemu anachezea alphabets, hivi namba ambavyo watoto wanatumiaga vile, anachezea na vipanga panga. Alafu hiyo ndoto ikaondoka. Nikasema hii kitu lazima ina maana. Then I start to pray, Roho Mtakatifu nipe ufunuo. Nikakumbuka akasema yule Mwarabu aliandika maandishi. Nikasema aha, ni kwa sababu haya maandishi yatakuwa na maana. Kwa nini yule mganga aliruhusu yale maandishi yakae ndani yake? Kwa nini alivyotapika mara ya kwanza wakataka anywe ili asitapike? Manake kinachowarudisha hawa ni maandishi. Nikasema sasa ili huyo madude yasirudi lazima nijue namna kudili na haya maandishi. Lakini maandishi yameandikwa Kiarabu. Ni maandishi gani? Sijui. Nikasema aha, okay. Ila kila maandishi yana A mpaka Z. Nikasema nimepata kitu. Kampigia mzee. Unajua ukipata ufunuo unakuwa jasiri. Kampigia mzee, akaja kwa mama, nikamwambia mzee, it is done. Akaniambia nini? Nikamwambia sikiliza, hapa leo tunaomba maombi ya tofauti. Nitasema kwa jina la Yesu A toka, na unasema A toka. Nitamwambia tutaimba A mpaka Z. Na ilikuwa ni level yangu kipindi hicho, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mtoto wangu. Nikamwambia tutaimba A mpaka, katika hayo maandishi lazima kuna A mpaka. Basi tukaanza A kwa jina la Yesu toka, B katika jina la Yesu, afu wakati mwingine hivi. Tukaimba tukamaliza. Alafu huwezi amini, siku ya kwanza nilimwambia alimanifest. Baada ya kuomba vile nikaomba hakumanifest. Kwa nikawa disappointed. Kwa sababu nilifikiri baada ya ile nguvu za Mungu zitamiminika pa, and nothing happened. Nikamwambia by faith you are delivered. Mzee kashazoea kuambiwa. Kwa akarudi hotelini. Aliporudi hotelini baada ya muda mchache simu yangu inaita, ngajua yale yale. Akaniambia mtumishi, ninakohoa vibaya mno. Nikamwambia, akaniambia ninakohoa, kuna kitu kimenibana kwenye koo. Nikamwambia wewe endelea kukohoa, usikute kuna kitu ambacho Mungu anakufungua. Nikakata simu. Baada ya muda akaniambia mtumishi, nimekohoa, nimetoa karatasi. Nikamwambia, akaniambia nimetoa karatasi lina maandishi yale yale. Nifanyaje? Nikamwambia chukua flash tuone. Akaniambia siwezi. Akaniambia mtumishi, kwa wapi? Mimi nakaa Mbezi Beach Africana. Nikamwambia niko Mbezi Beach. Akaniambia nachukua text toka Magomeni mpaka Africana. Kaja na text, kabeba karatasi yenye maandishi. Kafika pale naliangalia karatasi, sema nilishika nisilishike. Kuna azama ambazo Mungu anaenda na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua lile karatasi nikalichoma. Nilivyolichoma nikamwambia hichi ndio kilikuwa chanzo. It is done. Akaondoka. Nikasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akanipigia simu akaniambia niko Iringa. Nikamwambia nini kimetokea? Akaniambia sijasikia chochote. Tumekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nothing happened. Ila biashara yake yote ili collapse. Kwa sababu walichompa ilibidi wafanyaje? Wachukue. Lakini ukiangalia kulikuwa kuna chanzo kilichokuwa kinawapa uhalali wa kurudi. Huyu mtu angeweza kuwa disappointed na watumishi akizani kwamba watumishi hawana nguvu za Mungu, lakini watumishi wote walikuwa na nguvu za Mungu. Ila tulikuwa tujafuta huo uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya hiyo tutaenda kufanya maombi mazuri tu. Kuna vitu vingine sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vilitokea na wazazi na mababu na nini hatujui. Kwa hiyo tutaenda kusi damu ya Yesu ikasafishe kila eneo, ikalipe kila madeni. Kwa hiyo nguvu yoyote ya giza inapokamata, aidha haitaki upate au haitaki ongezeko, tunaenda kudili nayo leo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna zile nguvu za giza ambazo hazina sababu, waga zinapita, zinaona jua kali, zinatafuta pa kupumzika. Hizo wakati wa kuabudu tu zinaondoka zenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii nataka uifahamu. Chochote ambacho nakisikia wakati wa maombi. Sasa hivi tunajua uko vizuri, eh?
Wakati wa maombi kuna vitu unaweza kuanza kujisikia, unaweza kujisikia unataka kutapika, unaweza kujisikia unataka kukimbia. Hivyo vitu huwa ni dalili za nguvu za giza. Kwa nini zinafanya hivyo wakati kabla hatujaanza maombi everything it is normal? Kwa unachotakiwa kufanya ndani yako, nenda kinyume na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano kama ni kitu kinapita tumboni, wewe sema kwa jina la Yesu, kokote unakopita leo lazima utoke. Kwa hiyo nguvu za giza zinajua kabisa hauko pamoja nao. Ukiwa unabana, wanajua unawazinga na wao. Kwa sisi tuko pamoja na Mungu kuhakikisha tunapingana na hicho kitu ili kiweze kukuachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna yote ambayo unaweza kujisikia isiyokuwa kawaida, kuwa na uhakika kabisa tuna wahudumu ambao tunafanya nao sana hizi shughuli, tumewatrain, haina shida. As long as uko hapo utaondoka ukiwa mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu sio wengi, na kabla sijatoka napita kwa kila mmoja namwekea mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hata wajifiche vipi, tukiweka mkono hawataweza kujificha tena. Kwa tutaomba, tutafanya hiyo mass prayer kwanza, nitakuongoza kwenye hizo sala, alafu baada ya hapo nitapita nitakuwekea mkono, alafu tutatamka baraka, alafu tutaonana Jumatano ijayo. Amen. Simama hapo ulipo. Ukiwa umefunika macho yako, tutaomba ufuatilize hii sala nitakayokuongoza. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, asante kwa kufa msalabani. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu hili neno ni kwa ajili yangu. Limekuja ili liniondoe. Limekuja ili linifungue. Pale nilipokaa kwa muda mrefu na sikujua kwamba chanzo ni nguvu za giza, lakini leo hii neno lako limekuwa halisi na ninajua kabisa leo ni siku yangu. Nguvu zote za giza zinazonisumbua kwenye kila engo zinaenda kuniachia, zinaenda kuniachia. Nguvu za giza zilizoshika afya yangu leo hii zinaenda kuniachia. Nguvu za giza, nguvu za giza zilizoshika uchumi wangu leo hii zinaenda kuniachia. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kwa damu ya Yesu ipitayo damu zote, kwa damu ya Yesu iliyo na nguvu kuliko damu zote za maagano, leo hii ninaitia hiyo damu, ninaitia hiyo damu, ninaitia hiyo damu kila eneo la maisha yangu ambalo adui amepatia uhalali. Leo hii hiyo damu ya Yesu ikapite, ikasafishe, ikalipe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kila maagano niliyoyaingia kwa kujua ama kutokujua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabatilisha hayo maagano, nabatilisha hayo maagano, ninabatilisha hayo maagano. Hata kama ni wazazi, hata kama ni ndugu waliniingiza bila mimi kujua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatoka sasa, ninatoka sasa. Kila nguvu ya giza inayoshikilia uchumi wangu, inayoshikilia ongezeko langu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uhalali wowote walionao kwenye uchumi wangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye afya yangu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo hii ninalipa sasa, ninalipa sasa, ninalipa sasa kila nguvu ya giza. Mnanisikia katika ulimwengu wa roho? Mnanisikia katika ulimwengu wa roho? Chochote Mlichokifanya kwangu leo hii ninakibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yote ya giza iliyoingia ndani yangu kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, na mnaonitesa kwa njia ya ndoto, mlionilisha vyakula kwa njia ya ndoto, leo hii chochote kisicho cha kimungu ndani ya mwili wangu kinaondoka, kinatoka, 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 kinatoka. Kuanzia leo hii ninakuwa huru, ninakuwa huru. Kila mizimu ya ukoo, kila mizimu ya ukoo ninajitenga nayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hii sipo miongoni mwenu. Kuanzia leo hii mimi sio wa kwenu. Nimejitoa kwa damu ya Yesu, nimejitoa kwa damu ya Yesu. Popote nilipokwama leo hii ninajinasua, ninajinasua, ninajinasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoingizwa mwilini mwangu kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, popote kilipo kitatoka, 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 kitatoka. Na nguvu yoyote ya giza iliyoweka mipaka ili nisivuke, mnajua leo hii hamna cha kwenu. Leo hii hamna cha kwenu. Mnaachia sasa, mnaachia sasa, mnaachia sasa, mnaachia sasa ile nafasi ninayotakiwa kukaa, mnaniachia sasa, mnaniachia sasa. Ule uchumi ninaotakiwa kumiliki, mnaniachia sasa. Ile afya ninayotakiwa kuwa nayo, mnaniachia sasa. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kuanzia sasa hawana wanachoshikilia, na kwa sababu hiyo ukashuke kwa nguvu kama moto, kama moto, kama moto ndani yangu, ili chochote kisicho cha kimungu kisibaki kwangu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu uwepo wako uko tayari. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu jeshi lako la malaika liko tayari kulifungua kuanzia sasa. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Naomba tulie kimya. Umeomba, Mungu amesikia. Kuna nguvu za giza zitaanza kuondoka. Wewe fungua tu moyo wako, Roho Mtakatifu atapita kama moto, na akipita kama moto, chochote kisicho cha kimungu kitaanza kuachia. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa. Wako ambao wameona shida ilipo na wanatamani kuona mkono wako, ninaruhusu moto wa Roho Mtakatifu umiminike sasa, umiminike sasa, umiminike sasa, umiminike sasa, umiminike sasa. Yes, anapita na moto wake, anapita na moto wake, anapita na moto wake, anapita na moto wake, anapita na moto wake. Yes, yes, yes. Ndio hivyo, vimeanza kutoka sasa. Anapita na moto wake. Aya, pepo popote ulipo, wewe uliyeshikilia, wewe uliyoshikilia, wewe uliyoshikilia, Haya, huo moto unakufuata hapo ulipo. Yes. Naona kuna watu wanatoa vitu vilivyoingizwa ndani yao. Vitu vinatoka sasa. Vitu vinatoka sasa. Ndio maana unajisikia kutapika, vinaondoka. Ndivyo vilivyokushikilia kwa muda mrefu. Vinaondoka. Ondoka. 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 Yes. Huo moto unazidi. Huo moto unazidi. Huo moto unazidi. Huo moto unazidi. Haya, mapepo mnanisikia? Haya, nguvu za giza mnasikia? Mnaachia haraka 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 haraka. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Yes, huwezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia. Wewe ulishikilia huo uchumi. Wewe ulishikilia huo uchumi. Hakuna anachofanya kinafanikiwa. Yes, hakuna anachofanya kinafanikiwa. Haya, umeonekanika, umewekwa wazi. Umewekwa wazi. Umeweka wazi. Umewekwa wazi. Haya, achia. Achia, leo ni mwisho. Leo ni mwisho, ni siku yake. Yes, yes, yes. Ninaona huo moto unakuja juu yako sasa. Huo moto unakuja kukufungua sasa. Huo moto unakuja juu yako. Haya, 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 haya. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Kwa jina la Yesu. Ni kwenye uchumi kwanza. Ni kwenye huo uchumi ulioshikilia watoto wako. Hizo hela ambazo hazikai. Huo uchumi ambao haukai. Hakuna kinachokaa. Hakuna kinachokaa. Hakuna kinachokaa. Yes. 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 Huo moto upite. Huo moto upite. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Kwa jina la Yesu. Haya, haya. Kimbia haraka. Kimbia haraka chia. Kimbia haraka chia. Haya, ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Unawachia. Unawachia haraka, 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 haraka. Kwenye hiyo mikono. Hiyo mikono. Mikono iliyoshikiliwa. Hiyo mikono iliyoshikiliwa. Yes. Kwenye hiyo mikono. Kwenye hiyo mikono utaona kama mikono yako inawaka moto. Hiyo mikono iliyoshikiliwa ninaiachia sasa. Moto upite kwenye hiyo mikono. Yes. Maana imebarikiwa kazi ya mikono yake. Ndipo ambapo unashikilia hiyo mikono ili isifanye kazi. Hiyo mikono ili isike. Haya, haya, haya. Huo moto unapita kwenye hiyo mikono. Huo moto unapita kwenye hiyo mikono. Huo moto unapita kwenye hiyo mikono. Yes. Huo moto unapita kwenye hiyo mikono. Kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Huo moto unapita, huo moto unapita. Ni kwenye ile eneo la uchumi, ni kwenye ile eneo la uchumi. Mikono, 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 mikono. Haya, haya, haya. Wale ambao hela haikai, wale ambao hela haikai mnachukua, mnaruhusu ipite lakini haikai. Haya, mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, achia. Kwa jina la Yesu. Mnaondoka haraka, mnaondoka haraka, mnaondoka haraka, mnaondoka haraka. Yes, yes, yes. Nyinyi ambao mmeweka mipaka kwao hawaendelei. Nyinyi roho ya umaskini mmeishika hiyo familia. Hiyo roho ya umaskini ndo hao imeshika hiyo familia. Hiyo roho ya umaskini imeshika familia. Hiyo roho ya umaskini ni umaskini kila mmoja, kila kwenye familia ni umaskini. Yes. Haya, na nyinyi mnaondoka, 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 mnaondoka na kuachia, mnaondoka na kuachia, mnaondoka na kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, haya. Mnaondoka, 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 mnaondoka kwenye mwili, mnaondoka kwenye mwili. Hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya umaskini. Yes, yes. Umejizungusha kama joka, umejizungusha kama joka, umejizungusha kama joka. Kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia. Haya, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Hawavuki kiwango fulani cha maisha, hawavuki kiwango fulani cha maisha, ni mzunguko tu, hawavuki. Ninaachilia upako wa kuwafungua, ninaachilia upako wa kuwafungua, ninaachilia upako wa kuwafungua, ninaachilia upako wa kuwafungua, ninaachilia upako wa kuwafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, anza kukemea, anza kukemea, anza kukemea. Napita kuomba kila mmoja, anza kukemea. Nikipita waweza kukemea, nitaweka mkono wangu na nguvu yote ya giza itakuachia.
Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iseme kwa hasira, iseme kwa hasira. Sema kwa jina la Yesu. Kila aina ya nguvu ambayo haitokani na Mungu, zile nguvu za giza ambazo zimenitesa kwenye uchumi wangu, zinazosababisha kila fedha ninayoishika isiweze kutulia, zinazosababisha uchuma ulete, zinazosababisha magonjwa kuibuka, zinazosababisha biashara yangu iweze kula hizo fedha, zinazosababisha ndugu zangu kila ninapopata fedha magonjwa yanainuka kwao.
Yes. Yes. Achia.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo hazina uhalali. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo hazina nafasi. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo nimewekwa huru. Haya, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Go. Come on.
Zikatae, zikatae.
Haya ni vita, omba, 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 omba.
Haya, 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 haya. Kila aina nguvu ya giza, kila aina ya nguvu ya giza, kila aina nguvu ya giza iliyokaa, iliyoshikilia uchumi, nisiweze kushika fedha, nisiweze kushika fedha.
Yes.
Zile nguvu za giza zinazosababisha nisiweze kuendelea, zile nguvu za giza zinazosababisha kila ninachokishika, kila ninachokishika kisiweze kukaa.
Yes. Achia. Yes.
Yes, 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 yes. Omba, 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 omba. Omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira.
Achia uchumi.
Zikatae hizo nguvu. Yes, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye uchumi wangu, ambazo zikiwa zikizunguka kwenye uchumi wangu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia.
Achia. Achia. Yes.
Yes, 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 yes. Omba, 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 omba.
Yes.
Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Yes, yes. Tuko kwenye eneo la uchumi, tuko kwenye eneo la uchumi. Yes, yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sehemu, kila sehemu uchumi wa watu uliposhikwa, uchumi wa watu uliposhikwa, uchumi wa watu uliposhikwa, uchumi wa watu uliposhikwa.
Yes. Yes.
Yes, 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 yes. Hizo nguvu za giza popote zilipojificha, popote zilipojificha, popote zilipojificha, popote zilipojificha.
Yes.
Yes, yes, yes. Tamka, tamka. Yes, kadri unavyotamka, kadri unavyotamka unazinyima nafasi kwenye mwili wako.
Yes.
Yes, yes, yes. Nye nguvu za giza, nye nguvu za giza kwenye eneo la uchumi. Bado tuko kwenye uchumi. Yes, yes, kwenye eneo la uchumi. Je, mnaosababisha mikono yangu isiweze kushika fedha? Je, mnaosababisha chochote ninachokishika kisiweze kukaa? Je, mnaosababisha chochote ninachokishika kisiweze kukaa?
Yes.
Kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu. Yes, hamna nafasi tena, hamna nafasi tena, hamna nafasi tena.
Yes.
Yes. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani mara moja kwa ondoleo la dhambi na kutuweka huru mbali na madeni, mbali na umaskini, mbali na magonjwa. Hiyo damu sasa ipite, ipite kila sehemu ambapo uchumi wangu umekamatwa kwa namna yoyote. Inawezekana nilitolewa sadaka, inawezekana ilitamkwa maneno, nililipiwa gharama, ila leo hii damu ya Yesu, damu ya Yesu, ile damu ya thamani ipite sasa, ikalipe kila aina ya gharama ambayo nilitolewa, ambayo nilinenewa, ambayo nililaaniwa.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo damu ya Yesu ikapite na kusafisha na kulipa hizo gharama. Haya, tamka hizo gharama, tamka hizo gharama. Yes, kila aina ya gharama. Kama nilitolewa kafara, kama nilisemewa maneno, kama nilifanyiwa biashara yoyote, au niliambiwa maneno yoyote, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa.
Yes.
Yes, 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 yes. Itia hiyo damu, itia hiyo damu,
Yes.
itia hiyo damu, itia hiyo damu. Usikae kimya, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes.
Ile damu ambayo inatunenea mema, ile damu inayotulipia gharama zote, ile damu inayolipa kila aina ya madeni, kila aina ya madeni, kila aina ya madeni, kila aina ya madeni.
Yes.
Hiyo damu, hiyo damu ndio inapita, hiyo damu ndio inapita, hiyo damu ndio inapita, hiyo damu ndio inapita.
Yes.
Yes, yes. Omba kwa hasira, omba kwa hasira.
Yes.
Yes, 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 yes. Kila nguvu ya giza, inawezekana ni mababu zangu, inawezekana ni mababu zangu, inawezekana ni wazazi wangu ambao Kafara, ambao walisemea maneno, kuanzia leo hii, hiyo damu ya Yesu inalipa hizo gharama.
Yes.
Hiyo damu ya Yesu inalipa hizo gharama.
Yes.
Hiyo damu ya Yesu inalipa hizo gharama. Hiyo damu ya Yesu inalipa hizo gharama. Yes, itia hiyo damu, itia hiyo damu. Usikae kimya, usikae kimya mpendwa. Itia hiyo damu, itia hiyo damu. Kadri unavyoitia hiyo damu, kuna ukombozi unatolewa, kuna ukombozi unapatikana, kuna ushindi unapatikana.
Yes. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes.
Hakuna kitakachobakia.
Yes, yes, yes.
Hakuna kitakachobakia.
Yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. Omba, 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 omba.
Yes.
Omba, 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 omba. Yes, yes, yes. Omba, zidisha, zidisha maombi.
Yes.
Zidisha maombi. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama ambavyo siku ya tatu Yesu alifufuka akatutangazia ushindi kwa jina lake, kila aina ya mapepo yatatii, kila aina nguvu ya giza itatii.
Yes.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, katika kiti cha enzi, jina lililo kuu ninalitia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyopo ndani yangu inayohusika na magonjwa, na magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi kutoka kwa vizazi, kutoka kwa mababu, kutoka kwa wazazi, kutoka kwa ndugu, kutoka kwenye generation ya kwetu.
Yes.
Hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa ya kurithi, leo hii kwa jina la Yesu, achia ndani yangu. Kwa jina la Yesu, toka ndani yangu. Aya, omba, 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 omba. Magonjwa, tuko sehemu ya magonjwa.
Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea.
Yes, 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 yes.
Yes.
Kila aina magonjwa, kila aina magonjwa, kila aina magonjwa, kila aina magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, kisukari, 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 pumu, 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 popote, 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 popote.
Ninaachia. Yes. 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 Yes.
Ewe magonjwa unasikia, ewe magonjwa unasikia, kwa mamlaka nilionayo, kwa mamlaka nilionayo, na kutangazia, na kutangazia nyewe magonjwa mliojificha kwa njia ya kisukari, nyewe magonjwa mliojificha kwa njia ya pumu, nyewe magonjwa mliojificha kwa njia ya kansa, kwa njia ya kansa, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto.
Yes. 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 Come on. Come on. Come on.
Yes, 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 yes. Ndio huo, ndio huo, ndio huo. Na uzidisha huo moto, na uzidisha huo moto kwenye magonjwa ya kurithi, kwenye magonjwa ya kurithi.
Yes.
Yes, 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 yes. Wewe kansa, wewe kansa, kansa ya kizazi, kansa ya kizazi, kansa ya kizazi, kansa ya kizazi, uliyejificha kama vimbe, uliyejificha kama vimbe, uliyejificha kama vimbe, ninakutangazia sasa, ninakutangazia sasa, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto lao, ule moto lao, ule moto lao, ndio huo unapita sasa, ndio huo unapita sasa, ndio huo unapita sasa. Yes, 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 yes. Ndio unapitisha sasa kila aina ya magonjwa yaliyojificha, yaliyojificha kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Yes, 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 yes.
Yes.
Magonjwa ya kutupiwa, magonjwa ya kutupiwa, kila aina ya ugonjwa unaotokana na uchawi, kila aina ya ugonjwa unaotokana na uchawi, sasa, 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 kwa jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa yanayotokana na ajali mbalimbali, Yanayotokana na ajali mbalimbali, ndio mwisho wenu. Magonjwa yoyote, magonjwa yoyote ya kutamkwa, magonjwa yoyote ya kutamkwa kwa namna yoyote ile, ulitamkiwa, ulitamkiwa na wasiokupenda, ulitamkiwa na ndugu zako, ulitamkiwa na marafiki zako.
Yes.
Leo hii, leo hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, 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 yes. Kila sehemu, kila sehemu yalipokaa, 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 ninatangaza sasa kufunguliwa kwao. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninatangaza, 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 ninatangaza ushindi na uzima katika uchumi wangu, katika uchumi wangu. Hakuna fedha ambayo itapotea, hakuna fedha itakayoliwa na wadudu, itakayoliwa na magonjwa, itakayoliwa na shida. Kila fedha nitakayoishika, kila fedha nitakayoishika itafanyika baraka, itafanyika ushindi. Sitajuta tena, sitapoteza tena, sitajuta tena, sitapoteza tena. Kuanzia leo nimeweka mstari. Nguvu za giza hamnipati tena, hamshiki tena. Uchumi wangu umekombolewa, fedha zangu zimekombolewa, biashara yangu imekombolewa, ndugu zangu wamekombolewa. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, la Roho Mtakatifu. Hakuna magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya kipepo yatakayopata nafasi, magonjwa ya kurithi yatakayopata nafasi, magonjwa ya kutamkiwa yatakayopata nafasi, magonjwa ya ajali yatakayonitesa. Nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu, nguvu ya Mungu iliyo kubwa inanishindia, inanishindia, itanilinda mimi na familia yangu, mimi na kizazi changu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa. Mpigie Bwana Yesu makofi.